Ni muda wa kutoa zawadi kwa timu zote mbili, ikiwa maanisha Yanga na Simba kwa upande wa mashabiki na wanachama ambao wamepigwa hapa, na tunaona Yanga ndio wapata ushindi wa bao 3-0 na inabidi apate mbuzi wawili. Sasa changamoto ambayo iko kwa hapa ni kwamba klabu ya Yanga inataka kuchukua mbuzi wote wawili wakiwa wakubwa na wanataka kupata mbuzi mdogo, ndio maana mvutano unakuwa hapa na pale.
Kama ameshinda mpe mbuzi adogo. Kama ameshinda mpe mbuzi adogo. Sasa umeshindwa afu unapigania mbuzi ya nini sasa? Ni mtu mkubwa hapa ana akili.
Mwacheni asuse. Mwacheni asuse.
Tupeni mbuzi wetu sisi tuende, atakuja kumchukua. Tupeni mbuzi wetu. Tupe mbuzi wetu. Sasa hebu niache bwana. Tupeni mbuzi tuende bwana.
Umefungwa inatakiwa upate mbuzi mdogo. Unasikia? Kama umefungwa inatakiwa upate na zawadi ndogo.
Sasa unampaje mbuzi mkubwa aliyeshindwa?
Kashinda. Wewe umeshinda hadi unapewa kitu kikubwa.
Na
Zote sawa.
Mshindi amefeli.
Zote sawa. Mshindi wa kwanza gani?
anachagua zawadi kama nani?
Eh?
Kwa sababu ndio anatakiwa
Mshindi wa kwanza inatakiwa achukue zawadi gani kubwa?
Si mbuzi wawili umenielewa?
Nasema hivi alioandaa
Chukua mdogo. Mdogo.
Sasa ndio akikwepo sasa.
Zawadi inatolewa na mtu anayetoa zawadi. Zawadi haichaguliwi. Sawa sawa. Sasa watu wa Yanga wanachagua na zawadi inaanza kutolewa na mtu wa mwisho, wa kwanza ndo anapewa mwisho. Wa kwanza sisi tumeshindwa. Tunapewa zawadi ndo wa kwanza. Alafu anapewa wao. Sasa wao wanataka kuchagua, sasa wanataka kugombana pale. Sasa nitachagua na watoto wadogo wadogo.
Sasa ndo nataka mwache zawadi bwana eti katibu.
Katibu ni mimi.
Katibu ni huyu hapo. Huyu unaona, yani anachokizungumza katibu wangu kiko sahihi kwamba mshindi anajulikana, sisi tumeshindwa, si ndio? Mtu anayetakiwa kutoa zawadi ni mtu aliyeandaa tamasha, sio tuliokuwa tunashiriki kwamba ndio tuchague. Hiyo kunakuwa hakuna haja sasa. Kumbe kama ni hivyo basi hili tamasha liliandaliwa sasa na watu wa upande wa pili, kitu ambacho sio sahihi.
Sasa hamtaki kuondoka mbele mchukue zawadi yenu. Rais mambo atakasama kwa bwana itaendelea.
Ni hivi. Sisi kwani hatutaki? Sisi tunataka. Naona wewe waache wachague kwanza, kisha kumaliza sisi nyinyi mlioandaa mashindano usimtatotea hata nyumbani. Basi.
Kama hakugawaisha
Shida iko hivi. Simba hatujaleta ugomvi pale kwenye mbuzi. Umeona tatizo lilipoanzia, katibu wa Yanga amefika yuko pale na katibu wetu sisi na uongozi wetu tukiwa tuko pale, yeye akiwa anataka kwamba hivi achague yeye. Muda huo huo mwandaaji akiwakilishwa bwana Alingamba amemwambia kabisa katibu, bwana mimi ndo naegawa na mimi ndo naejua mbuzi yupi.
Katibu wa Yanga
anayeambiwa hivyo katibu wa Yanga sasa akipewa maelekezo na Alingamba kwamba bwana mimi ndo ninayejua mshindi wa pili anachukua mbuzi gani na mshindi wa kwanza anachukua mbuzi gani. Umeona, anataka kumkabidhi yeye, anakataa, hataki kumpa mbuzi ambayo yeye mwandaaji kaandaa. Hapo ndo chanzo kilipoanzia, sio kwamba hayo maneno anayosema yeye. Sisi hatujachagua, ila tulichopinga ni kwamba kwa nini katibu wa timu pinzani ambayo imeshinda, kwa nini ampangie mwandaaji? Au walikuwa wamekaa nyuma ya pazia wakaandaa kwanza, alafu umekuja hapa walikuwa wanakuja kuhitimisha.
Naona watu washachukua zawadi zao kule, watu wa Yanga washachukua zawadi zao, lakini pia watu wa Simba washachukua zawadi yao ya mbuzi mmoja, na Simba washachukua zawadi yao.
Hivi kisheria mnaposhindana kuna wa kwanza, wa pili na watatu, sawa? Lakini zawadi inatolewa yule wa watatu anafuata wa pili, anafuata yule bingwa. Ndio inapofanyiwa hivi. Sasa wao wanafanya tu hivyo kwa sababu sijui wana nini, Kwa sababu
Wana Simba tuache tamaa. hapa ni tamaa ya mali,
kia tukiwabeba hawabebeki sijui nini.
Mimi naona wana Simba tuache tamaa ya mali. Hapa ni tamaa ya mali, maana mshindi huwa anachukua level kubwa ya mali.
Mashabiki wa upande wa pili, mashabiki wa Yanga kwamba mna tamaa ya mali.
Sisi hatuna tamaa ya mali. Kikubwa ni kwamba mtu aliyeandaa mashindano Yeye ndio anagawa zawadi, sio kwamba apangiwe na washiriki.
ndio anagawa zawadi.
Kwa hiyo inapokuja swala la kwamba anapangiwa, yani ni kama vile wameshiriki kuandaa wote, yeye ndio anayepaswa kutoa zawadi kwamba mshindi wa kwanza anapata zawadi hizi, anazitofautisha. Mshindi wa pili atachukua hiki. Hicho ndio tulichokuwa tunatakiwa kukifanya, lakini saa hizi linapokuja swala la
Sasa mbuzi imeshamchukua au bado?
Mbuzi kaishachukuliwa.
Mmeshamchukua mbuzi?
Hatujapewa zawadi.
Wewe unasema hamjapewa
Mbuzi kaisha chukuliwa yule.
Na nani? Mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi. Nani
Hawa.
Kama
Mechi irudie kesho kama wakubali matokeo.
hawaamini warudi kesho.
Irudie kesho mechi live.
Warudi kesho.
Wana Simba tayari mbuzi wao ishachukua. Sasa mimi nashangaa wewe maneno haya.
Kwanza nataka nizungumzie habari ya mechi. Kweli tumepoteza kwa bao 3, lakini waliokuwa wanaangalia mchezo ulivyo, yani tukiacha ushabiki, huu mchezo ni kama mazingira yaliandaliwa. Umenielewa?
Mazingira gani yani?
Mazingira yaliandaliwa ya ushindi. Ukiangalia magoli matatu yote, hakuna move iliyopigwa. Ile goli la kwanza mtu kaenda kucheza offside, kaenda kucheza faulo pale, refa karuhusu goli likafungwa. Penalty ya pili zairi shairi sio penalty ile, refa katenga. Ya tatu vile vile.
Na nyinyi mliopewa pale.
Kwa hiyo hili jambo yani kwa
Na nyinyi mliopewa hapo.
waamuzi, mwamuzi anayejua sheria vizuri na ambaye hana vinasaba vya mpira.
Naona Simba mbuzi wenu hapa. Simba ashamchukua mbuzi wao. Mbuzi wao Simba huyu hapa.
Oya, sikiliza. Kwa jina anaitwa Idrisa Isa, ni mshabiki ndakidaki. Tena ni mwanachama wa Simba ndaki, mwenye kadi. Natarajia kuweka hisa ndani ya klabu ya Simba. Simba ni brandi kubwa ujue babe. Unasemaje mwandishi wa habari?
Sawa, mbuzi mmeshamchukua bwana.
Unasemaje?
Bana, hizo kwamba ni kashikashi za mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, lakini tayari zawadi ishatolewa kwa timu zote mbili. Yanga kashachukua zawadi yake, lakini pia Simba kashachukua zawadi yake.